Naam, karibu tena, unatazama Elewa Sheria ambapo kila siku ya Jumanne tunajielimisha na kupata majibu kuhusu maswali ambayo tuko nayo kuhusu sheria. Mmoja anasema iwapo kesi imefungwa, kesi ya mtu imefungwa mahakamani, kuna namna ambayo inaweza kufanya hiyo kesi ikafunguliwa tena?
Naam.
Kesi ikishafungwa inaweza kufunguliwa tena?
Kesi ifungwe inaweza funguliwa, ina depend kesi ni criminal ama ni ile kesi ambayo ni civil ama ile ya mtu, watu wawili ambao wanazozana. Na kabla kesi kufunguliwa kuna ile process ambayo lazima uiweze kuifuata. Wakili anaweza kupatia mawaidha, lakini kifupi ni kwamba lazima upeane kotini zile sababu ambazo unataka kesi iweze kufunguliwa. Na ikiwa ni kesi ya criminal, ikiisha haiwezi funguliwa tena. Ya criminal haiwezi funguliwa sababu kuna uwezi kesi imekamilishwa leo, tena kesho unaweza uwezi kushikwa kuhusu the same same facts. Civil tu ndio unaweza fungua ikiwa kuna ushahidi, ikiwa kuna stakabadhi fulani ulikuwa uwezi zipata kwa wakati ambapo kesi ilikuwa ikiendelea.
Na taratibu za kufungua, tuseme kwa mfano umepata ushahidi mpya unataka kuwasilisha, taratibu ni gani za unaenda tu ile ile mahakama?
Unaenda ile mahakama kwa ile case number, ile the same same ile nambari ya usajili ile kesi, utaweza kufanya application. Na hiyo application utaweza kuelezea mahakama, ombi langu ni nataka kesi iweze kufunguliwa. Na kwa nini unataka kesi ifunguliwe? Unapeana zile sababu. Kwa hiyo ni standard application, inaitwa notice of motion application. Naam.
Na mmoja
Alafu unaweza kupeana affidavit ambayo ina support zile sababu za sababu unaapa kwamba sifanyii koti mchezo, kuna hizi. Na hapo kwa hiyo affidavit unaweza kuweka annexures ambazo ni zile stakabadhi ambazo labda umepata, ndiposa koti ikiweza kudurusu iweze kujua zile, iweze kuelewa haki iko wapi ikiwa haitafungua hiyo kesi. Naam.
Na mwingine anasema ni Koech Ronald kutoka Kabarnet. Hujambo Zubeda na mwalimu wakili, asante kwa mafunzo. Asante sana vile vile kwa kutazama, tunatumai kwamba unajielimisha.
Shukrani.
Mwingine anasema hamjambo, kwa majina naitwa Timothy na nina tatizo kushughulikia kupata cheti cha good conduct. Kwa maana nilikuwa na kesi ya wizi mwaka 2010, ingawaje sikufanya kosa hilo, nilihukumiwa kifungo cha mwaka mmoja au nilipe fine ya 50K. Niliweza kulipa na nikatoka, lakini imekuwa miaka 10 na bado siwezi kupata usaidizi. Naomba ufafanuzi.
Naam, Zubeida, anaitwa Koech.
Timothy.
Oh, Timothy. Utapata kwamba wakati ambapo umeshikwa na kabla uweze kuwasilishwa mahakamani, kuna zile fingerprints, zile vidole ambazo unaweza kuchukuliwa, then zinapelekwa pale DCI, so that wanaweka kwa database zile yale makosa ambayo ulikuwa kwamba wewe huwezi aminika na uko na vitu kama kesi, so uko na kesi, so conduct yako sio mzuri. Lakini baada ya kuweza kumaliza kesi, ukifuatilia pale DCI, lakini kuna ule muda ambao lazima uishe. Kuna ule muda ambao lazima uishe, ndiposa uweze kupatiwa certificate of good conduct. Na haimaanishi kwamba huwezi pata certificate of good conduct. Utapata certificate of good conduct, lakini watakuwa wamenote kwa hiyo certificate of good conduct kwamba kuna yale makosa ambayo ulikuwa umefanya. So baada ya miaka 12 hiyo rekodi itaweza kuondolewa bila kupatikana na bila kukua katika makosa mengine ambayo yatakuwa reflected bado kwa hiyo certificate of good conduct.
Oh, kwa hivyo Kwa hivyo kipindi ambacho kimetengwa kisheria ni miaka 12.
Miaka 12.
Au kwa sababu yeye amesema kwamba imetamatika miaka 10 sasa na bado hajapata. Kwa hivyo itabidi ifike miaka 12 ndio aweze kupata.
Naam. 12. Atapata, hata akifanya application say, atapata cheti hicho, cheti cha good conduct, but sa huko nyuma kuna mahali ambapo wameandika remarks. So sio certificate of good conduct. So inakuja kama ni chafu.
Naam.
Naam.
Mwingine anasema sheria ya ajali inafuatwaje? Ni Bivon kutoka Kisii.
Labda
Sijui kama alipata ajali au endapo umepata ajali ama mtu amekusababishia ajali, nadhani ndipo anamaanisha, hakufafanua zaidi.
ikiwa naam, ikiwa umepata ajali, sheria ambayo Ambayo ina apply, utakuta kwamba kuna Traffic Offences Act ambayo labda yule alikuwa akiendesha gari carelessly ama vibaya akaweza kugonga, anaweza pelekwa mahakamani. Na upande mwingine, ikiwa umeweza pia kugongwa, hiyo ni criminal, so that hiyo ni criminal, hiyo the criminal bit. Ndiposa yule ambaye ameweza kufanya kosa kama hili anapewa adhabu. Upande mwingine unaweza kuwa umeweza kupoteza mguu ama umeweza kupata maafa, wengine hata ufariki. Utaweza ikiwa umefariki, ikiwa jamaa amefariki, utaweza kuandikiwa barua na chifu. Hii barua utaipeleka kotini uweze kupatiwa ruhusa ya kuanzisha kesi ya jamaa wako ambaye aliweza kufariki, uweze kupeleka kesi iweze kuisha. Na baada ya kesi kuisha, yule ambaye gari yake iliweza ama chombo chake cha usafiri kiliweza kusababisha ajali, anapaswa ni lazima akuwe na insurance. Hii insurance inakuja kulipa. So Wakenya wanafaa wajue ni kwa nini serikali inalazimisha kwamba lazima kuwe na third party ikiwa umemjeruhi mwingine, ikiwa kitu kisa kama hicho kimeweza kutokea, fidia inatoka wapi? Naam.
Na mwingine anasema hamjambo, hatujambo. Naitwa Dennis kutoka Nyeri. Sheria inasemaje kuhusu eviction? Ni kitu ambacho tumekishughulia kipindi hiki ambapo labda watu wanafurushwa kutoka mahali ambapo wametambua kuwa nyumbani na kadhalika. Sheria inasemaje? Sio lazima hawa sasa. Kuna wale tumeona wamefurushwa kutoka misituni, kuna wale wamefurushwa kutoka maeneo ambayo walidhania kuwa ni kwao na kadhalika.
Naam. Naam. Nyakati mingi wakati eviction ama kutolewa mahala ambapo watu wanaishi inafanyika, unapata kuna ugomvi. Na nikienda ule upande wa ugomvi ambao umeweza kupitia mahakamani, kesi ilikamilika, mahakama zetu zote zinapeana wakati within which unaweza kuwa ukihama mahali ambapo umekuwa ukiishi kabla ya kufurushwa kinguvu. Mwanzo wakati mahakama inasema uweze kuhama within ama baada ya usipite siku 30, inazingatia mwanzo umekaa mahala pale wakati mrefu kiwango kipi. Na wakati kesi ilikuwa ikiendelea pia kuna ule ushahidi uliweza kutokea kwamba labda ulikuwa na alternative mahala pengine ambapo ulikuwa ukiweza kuishi ama ulilaghai ndio ukaweza kupata kuingia mahala kama pale. The actual time hiyo ya kufanya hiyo eviction ama kufurusha watu, utapata kwamba lazima uweze kumhusisha afisa mkuu wa OCS wa kituo cha polisi. Ikiwa mimi nataka kutoa Zubeida, mwanzo nitaenda nitapeleka ile order ama ile amri kwa police station, itaweza kupitiwa ama kuangaliwa na ule mkuu OCS wa kituo cha polisi. Atafanya due diligence, isije ikawa kama hii ilikuwa Westlands ama Parklands, mtu aliweza kufurushwa na mali ilikuwa yake. Akishafanya due diligence ataweza kutuma afisa wa polisi kotini aweze kuangalia ile file ama na andike baada ya kuandika barua ile order ikiweza kufika huko itathibitishwa kwamba hii ni order halali. Ikisharudi kwa OCS, akishaangalia ni process, akishaangalia kwamba hii order ni halali, ataweza kuandika barua akieleza mahala ambapo mtu anafurushwa, kuna watoto, kuna resistance. Unajua unaweza pata unaishi katika mahala ambapo ikiwa wakati wa kufurusha watu inatekelezwa, watu kunaweza kuwa na fujo. Ataandikia county commander. County commander ataweza ku authorize na OCS ataweza kupeana advice kwamba kutoa huyu mtu utaweza kutumia, lazima utumie askari, ikiwa lazima utumie askari kulingana sababu yeye ndiye kwa ground, utatumia askari wangapi? Ata advise county commander. So county commander ataenda aandike ripoti nyingine ambayo ni barua, aandike kwa OCS, ndio OCS aweze kupatiwa ile idhini ya kupeleka polisi kusaidia tuseme auctioneers ama yule ambaye anajaribu kufurusha mwingine.
So lazima kuwe na notice. Kunafaa, ikiwa kuko na mambo ya koti, kunafaa kuwe na notice ya siku 21. Ikiwa unafurushwa na huku umepatiwa hiyo notice, una haki ya kwenda mahakamani na kueleza mahakama ili iweze kusitisha wewe kufurushwa.
Na endapo kumekuwa na uharibifu wa mali, nani anastahili kukulipa?
Naam. Yule ambaye anastahili kulipa inategemea nani alikuwa akifanya hiyo exercise, hiyo eviction.
Eviction.
Wakati mwingi watu wanasema askari wanasaidia eti waliharibu vitu. Askari hawaharibu vitu. Askari kazi yao tu ni kukaa, ni kuchunga usalama wakati wa hiyo process ya eviction. Utapata kuna yule ambaye labda ni auctioneer na kuna wale ambao waliweza ku authorize hiyo the actual eviction. Ikiwa kuna makosa na kuna uharibifu na ulikuwa umepatiwa ilani kwamba unafaa utoke, bila shaka utaweza uwezi kufidiwa. Lakini kama huku umepatiwa notice kama hizo, utaweza kufidiwa ukienda mahakamani.
Na mwingine anasema kuna sheria ya kukinga raia kutokana na ulaghai wa pesa haswa kwa mitandao.
Unajua ipo sheria na wakati mwingi tunapaswa kujichunga mwanzo, na kuna sheria mbalimbali ambazo zinaweza kuchunga, especially ukiangalia ndo mtu fulani aweze kukuibia pesa hata kutoka online hizo, lazima akuwe na stakabadhi zako ama akuwe na identity yako, akuwe na nambari yako ya kitambulisho, vitu kama hizo. So kuna taasisi mingi ambazo unapata information zetu. Mimi niliweza kuandika hata hospitali niliweza kuandika, ama nikiingia katika jengo fulani niliweza kuandika ile taarifa yangu ya kibinafsi, labda driving license, ama niliweza kufanya hizo. Kuna Data Protection Act ambayo inazungumzia ile jinsi ambavyo taarifa kama hiyo inafaa iwekwe. So ukiangalia sheria kama hizo zinaenda kwa umbali kuzuia hii taarifa ya watu binafsi kutopata kwa kutofikia ulaghai. Na pia kuna sheria ambazo zina yule ambaye ameweza kufanya ulaghai anaweza kuadhibiwa. Akiadhibiwa inafanya wale wengine ambao wana nia kama hizo, ambao hawataki kwenda kwa jela, wasifanye kosa kama hilo. So iko sheria za kuzuia. Naam.
Kwa sababu tumesikia visa vingi, mtu ametuma pesa kisha akishaondoka baada ya kuuziwa mali hiyo aliyokuwa akinunua, bidhaa alikuwa akinunua, kisha anarejesha zile pesa na kadhalika. Ukipatikana na kosa kama hilo, ni adhabu kama gani ambayo unaweza kupewa?
Miaka 3 utafungwa, miaka 3.
Miaka 3. Kwa yule ambaye na wewe.
Naam. Na utapata wakati mwingi hilo kosa sio hilo kosa kibinafsi, ama sio hilo kosa peke yake ambalo mtu ameweza kulifanya. Naam. Utapata mtu aliweza kuiba hii identity ya mtu mwingine, akaweza kutumia hii identity. Sababu Zubeida, huwezi patia mtu pesa kabla hujamwamini, na kuna kile ambacho aliweza kukuelezea ndiposa ukamwamini. Utapata wengine waliweza kutengeneza barua na anamwambia mimi nakupeleka jeshi, mimi nakupeleka polisi, mimi naweza kukutafutia kazi. Lazima mtu ajiwakilishe kwako kama mtu ambaye anaweza kukupatia kile ambacho unataka, ndiposa ukampatia pesa. Kulikuwa na udanganyifu. So kwa ile process ya kujipendekeza kwako, kuna moja ama kuna jambo moja ama lingine ambalo aliweza kutumia ili kukushawishi. Naam.
Na kwa sababu ni kitu ambacho kinafanyika sana, watu wanalaghaiwa sana, watu wanahadaiwa sana, watu wanapoteza sana pesa.
Naam.
Wewe binafsi unadhani, ndio umetuambia ni jukumu linaanza na sisi, lakini wewe binafsi unaridhika na mikakati ambayo inawekwa kuzuia ulaghai wa pesa hasa kupitia mitandao?
Naam.
Unaridhika na mbinu ambazo zinawekwa na mikakati ambayo inawekwa kuzuia hili? Na kweli tunaona haki ikitendeka kwa wale ambao wanaenda mahakamani wakati ambapo wanalaghaiwa?
Zubeida, unajua wakati mwingi ukipelekwa mahakamani watu wanatumai kwamba ukipelekwa mahakamani lazima mtu afungwe ndiposa tuweze kuona haki imeweza kutendeka. Mahakama inaamua kesi kulingana na ule ushahidi ambao umewasilishwa. Kwa njia moja ama nyingine, Kuna uwezekano kwamba zile stakabadhi ama ushahidi ambao umeweza kupelekwa mahakamani umeweza kuwa hafifu, sababu kesi kama hizi za kulaghai, hizi ni criminal cases ambazo ukienda mahakamani haitoshi tu kwamba umeweza kuelezea kwamba uliibiwa, lazima uweze kuprove beyond ile reasonable doubt, kusikuwe na tashwishi yote kwamba ikiwa kuna hata kitu kidogo inaonyesha kuna uwezekano kwamba si Zubeida yule anafaa kuachiliwa. Naam. Na adhabu ambayo iko ni kali, miaka 3 sio michache. Na kutokana na visa ambavyo vimeweza kupanda, huu ndio wakati wa kila mtu kuweza kumweleza mbunge wake. Wao ndio wanatunga zile sheria, kwenda kule bungeni na kutengeneza kufanya amendment ili tukue na sheria ambazo ukiweza kufanya ulaghai kama huo unaweza kufungwa hata miaka 10. Hiyo itaenda a long way kusaidia na pia kukashifu watu wengine ambao wanashangilia wale ambao wanatekeleza uovu.
Na unapozungumza kuhusu marekebisho ya sheria, umenikumbusha kuhusu mjadala ambao umekuwa ukiendelea hasa kuhusu matumizi ya mitandao ya kijamii ambapo watu wanatumia fake accounts.
Naam. Naam.
Na wengi wao wameonekana kudhulumu watu kule mitandaoni na kadhalika.
Naam.
Haswa kuna sheria yoyote ambayo inawakinga raia dhidi ya dhuluma wanazozipitia katika mitandao ya kijamii kupitia wale ambao wanagushi utambulisho ama wanatumia utambulisho bandia katika mitandao ya kijamii? Kuna mikakati yoyote ambayo imewekwa katika kudhibiti swala hili?
Naam, bunge liliweza ku enact ile sheria ambayo inaitwa Cyber Crimes Act ambayo inazungumzia mambo hayo ya kulaghai, kukosea watu katika mtandao, kutusi watu katika mtandao, unajificha, unafikiria huwezi onekana. Na ukiangalia ilikuwa mwaka wa 2022, 2022, serikali iliweza kufungua maabara pale DCI ya kufanya hizi forensics. So kitambo mtu hata angeweza kununua simu ya mtu ambayo imeibiwa akafikiria anaweza jificha. Lile ambalo unafanya sahihi, ile gadget ambayo uliweza kutumia, ikiwa DCI wamekuja kufanya forensics utaweza kupatikana. Naam. So kuhepa, kufanya makosa na kuhepa sababu ya teknolojia ni jambo ambalo limeanza kupitwa na wakati. Sababu teknolojia pia wale wa askari na DCI wajasusi wameweza ku up their game na kukuwa na ile teknolojia ambao inaweza kimbizana na wale ambao wanatumia teknolojia kutekeleza yale maovu katika online. Naam.
Na jukumu letu kwa kufunga kwa ufupi kama jamii ni gani? Kwa sababu tunapozungumza kuhusu hao watu ambao ni bandia, tunawajua ni jamaa zetu.
Naam.
Mtu atajidai pale ni daktari, wewe binafsi unajua kwamba si daktari.
Naam.
Atajidai pale ni wakili. Wengi wanauliza yule jamaa aliweza kuhudumu vipi katika idara ya mahakama bila kutambulika. Kuna wale wanaosema kwamba fulani au anajidai kuwa chifu na kadhalika. Kwa ufupi, jukumu letu kama jamii ni gani katika kutokomeza uovu huu katika jamii zetu?
Naam. Nikimaliza Zubeida, naweza kuomba wananchi wote ama Wakenya wote waweze kuwa makini, waweze kujua kwamba ikiwa tunawapigia makofi wale ambao wanalaghai wengine, leo haitakuwa mimi ama leo haitakuwa wewe, kesho itakuwa mtoto wako anatoka shuleni ameweza kulaghaiwa. So ni muhimu kwamba tuweze kusaidiana, sababu hii vita against wale ambao wanaiba utambulisho haiwezi shindwa ikiwa hatuwezi kuja pamoja tukemee wale watu ambao wanaiba utambulisho. Na pia tuweze hii itasaidia watu kufanya bidii ili waweze kuhitimu, na pia itaweza kukinga kila mtu kutokana na maafa yanayofuata wizi wa identity. Naam.
Asante sana wakili kwa kuja katika studio zetu kutuelimisha hii leo, na tunatumai kwamba kila mmoja amejua nafasi yake ni gani, jukumu lake ni gani, na namna ya kuweza kushughulikia kesi kama hizi wakati ambapo umepatana na mtu ambaye amejidai kuwa mtu fulani na kuiba ule utambulisho. Asante sana kwa kufika katika darasa letu hii leo. Msalimu mwalimu.
Mwambie bado tutafuatilia kujua kutaendaje na yule wakili.
John Mwenda ameendaje? Naam.
Na mtazamaji, muda usio kwa mrefu nitakuwa nikirejea na taarifa za KTN leo na kusihi usiende mbali. Leo mwalimu wetu studioni amekuwa ni Omayo Aranga ambaye ni wakili. Asante sana kwa muda wako.
Na shukran Zubeida.
Naam, nakusihi usiende mbali.